Kisukari ni pandemic mpya ambayo inakuja, ni ugonjwa ambao ni mkubwa kama corona na magonjwa mengine yaliyotokea. Duniani tuko bilioni 7 and what about watu milioni 800, almost 1 billion wana kisukari. You understand? Yani it's bad. Watu milioni 800 wana kisukari. Yani kisukari na cancer is the same thing kwa sababu cancer inakula sukari. So wengi ambao wana kisukari huwa na almost na kansa ambao hawajagundua, wengi ambao wana kansa huwa na kisukari ambacho hawajagundua. Na huyu mmoja mwanafunzi wangu alimpeleka mama yake, I mean ni baba yake kumpeleka hospitali, you know? Ana issue, nadhani alikuwa na kisukari kama sio kansa, kitu kama hicho, kitu kimoja hapo. Anasema alikutana pale watu msululu mkubwa kama wanaenda kupima malaria au wanaenda kuchukua dawa za kichwa. Yaani msululu ni mkubwa kiasi kwamba wao walifika mapema saa 12, hiyo hospitali iko India, wamejikuta wamesimama, yani like wamesimama wanasubiri watu 50 wakae kwenye ile benchi, kwa sababu benchi haitoshi. Kuna msafara kama watu 50 afu wao wako nyuma, kwa watu waende wamuone daktari zeni wao watoke. Yani mostly ni vijana. Okay, usianze kusema kwa nini mimi babu yangu, kwa nini mimi bibi yangu haumwi, mbona walikula hivi? No, tunachokula ni tofauti. Hawakula ugali huu ambao tunakula, walikula ugali wa muhogo na mtama, sisi tunakula ugali wa mahindi ya ng'ombe. Hawakula ngano ambazo tunakula sisi, sisi tunakula hizo mamikate. Hakukuwa na maandazi and stuff and stuff and stuff. Hakukuwa na seed oil za kutosha, wenzetu walitumia mafuta ya parachichi, mafuta ya wanyama. Okay, lino ulipikia mafuta ya wanyama. Lakini zamani walikuwa wanachemsha, unaona kabisa bibi anachemsha anaweka mafuta ya wanyama, eh? Nyama hii na mafuta, siweke mafuta. You understand? Tunaamka asubuhi tunaenda shambani, tunalima mpaka saa 7, tunakuja kula saa 7 na saa 8. Lakini mtu ushaamka hujafanya kazi yoyote kwa sababu una friji na kiporo cha jana umekula. You understand? Kansa na kisukari ni vitu vinaenda hivi. It's a new pandemic. Watu wanaumwa kansa, watu wanaumwa kisukari. Na siku hizi kuna kansa za ajabu ajabu. Ma kansa ya tezi dume, kansa ya hivi, kansa ya utumbo, kansa ya ngozi, kansa ya damu, sijui na chumo kichwani na vitu kama hivyo. Yani kisukari is a new pandemic. Almost watu 1 billion wanaumwa na duniani tuko watu bilioni 7. So once they stop treating cancer, they stop treating kisukari kwa sababu hujataka kujitake care yourself, watu wengi wanaenda kufa, watu bilioni wanaenda kufa kwa ndani ya siku moja. It's bad, we have to change. Okay? Magonjwa yanaweza kuondoka kwa kula vyakula halisi.